Unajua kwenye shamba unaanza kulima mwaka huu hapa, unapomalizia mwakani unazidisha. Kwa hiyo Nabi alipoishia tumesimamia pale kwa Nabi, tunaendelea mbele. Tunachukua kilabu bingwa ya Afrika, sio makundi kama ile makundi sio tena, bado kilabu bingwa tu ya Afrika anachukua.
Mtazamaji wa Mwana Africa TV, mbele yako ni Fadex Special na hiki ni kipindi cha michezo. Nimekutana na mwananchi mwenyewe Young African, wanajiita mwendo wa 5G. E bwana babu, shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu.
Unaendeleaje na hali ya nyumbani?
Mimi naendelea, niko fresh tu.
Naiona hali ya Yanga mnazidi kutukimbiza kweli kweli na mwendo wenu wa 5G.
Yaani ninavyosema sio mwaka huu tu, mpaka mwakani nakimbiza tu wanyama. Yaani atakuwa amezidi sana kuliko yale tuishia kwanza. Kwa mwaka jana alikuwa madogo kuliko huu. Tunataka kuchukua kilabu bingwa cha Afrika.
Huyu ni mwana Yanga.
Kwanza nawahurumia wale JKT Tanzania kwa sababu kama wanangu tu, hata kila sita zaidi ya tano sio mbaya. Alipokuwa peke yake Mayele tulikuwa tunafunga moja mbili, lakini sasa hivi tuko wengi, hata mie babu nikiingia nafunga tu sita.
Unamuonaje Max Nzengeli?
Sasa huyo usiseme, pengine ningekuwa na dada mdogo ningempa we shemeji yangu.
Max Nzengeli, popote ulipo, babu yangu ana ujumbe wako hapa. Vipi kuhusu Zouzoua hapa?
Yule sasa yani ukimwona yule kimbia kabisa, maana ile sio pasi, zile lula.
Inaonekana wamepata muunganiko mzuri kutoka kwa Pacome, Maxi pamoja na Lomalisa.
Yaani mimi nikimalizia Aziz Ki basi hakuna kitu kinachobakia, kila mtu anakufa tu. Wale ni wachezaji wale, hakuna kitu kilichoshindikana pale. Hata kama ikiniingiza mie babu, mie napiga mbele tu,
Babu, ungekuwa unacheza namba ngapi?
napiga namba 6, namba 8.
Ungekuwa skudu wa Yanga. Mwaka gani babu ulianza kuishabikia Young Africa?
Mimi toka 65 ndo nimeanza kuishabikia Yanga, wakati huyo Sunderland anaitwa, nilipomfunga goli 5 pale kwa bila, ndo na mimi ndo nilipoanzia hapo 65 mpaka sasa hivi.
Mwelekeo wa Young African kutoka kipindi cha mwaka 65 mpaka sasa hivi tulipofikia ukoje?
Yaani toka miaka ile tulipokuwa bado tunapaka miaka hii tulipofikia, miaka hii sasa tunakwenda kizaidi,
Unazidi kwenda mbele.
kwenda mbele sasa.
Si kifedha, si kimaendeleo ya mpira, kila kitu.
Kila kitu, mpira, pesa tunazo.
Nini ambacho kwa kipindi hiki wana enjoy zaidi kuona mpira? Nini kimefanya mpira uonekane umebadilika kutoka miaka hiyo mpaka sasa hivi?
Pesa ziko nyingi na kila kitu, mpira pesa. Mfuko katika timu hizi zote za Tanzania, kimfuko Yanga Afrika ni mwananchi akose kuwa vizuri kimfuko. Mwananchi ndio sisi mwananchi.
Kipindi mnaifunga Sunderland, ambao Sunderland ni Simba sasa hivi, jina la Simba lilikujaje?
Limekuja kwa sababu tumeifunga sana, alafu alikuja mzee Karume ndio akamwambia basi nyinyi hamchezi vizuri, basi nitakuwa kama wanyama. Wanyama nani? Simba. Ndio aliopatia jina 71.
Ndio ikasalifishwa kutoka hapo. Kwa 1971 ikatoka kwenye Sunderland ikasanifishwa kwenda Simba Sports Club.
Ndio akawa jina ikaja Simba.
Akawatisha misimu minne mfululizo.
Akarudia tu. Ndio sawa, misimu mine sio mingi sana wala sio midogo sana, kwa sababu mimi ndio nimeanza kumtisha, kwa sababu mimi nataji toka nilipoanzia 28, yeye hajafikia na 23. Sasa mimi zaidi kumtisha kuliko
Lakini imeanza kupoteza na wanadai sasa hivi hawataangalia mbwembo, wao wanaangalia tu ni nani atanyanyua kikombe.
mimi Dasa Yanga African mwananchi.
Ndio mtanyanyua kikombe.
Ndio maana yake, kwa sababu kwanza na timu nzuri, mimi sio maneno tu.
Lakini mmeshaikosa ngao ya jamii.
Kwa sababu ngawa jamii wao nilikuwa naisema kama mbao tu, mimi na mimi nimeiachia hiyo.
Mtazamaji wa Mwana Africa TV, ulikuwa unanitazama kupitia kipindi cha michezo kutokea Mwana Africa TV. Tulikuwa tunamwangalia shabiki wa Young Africans. Huyu ni Fadex Special, unamwangalia mbele ya Mwana